Kuna watu wa Mungu alafu kuna wana wa Mungu. Wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Watu wa Mungu wameshindwa kugundua mtu wa Mungu, wameshindwa kumjua mtu wa Mungu. Hii ni sawa na nyakati za kale, pale alipokuja Yesu, pale walipokuja mwana wa Mungu, walimwambia una pepo, ingawa naye hakukaa kimya, alisema sina pepo. Ndivyo kilivyo na kizazi hiki, kulingana na anasa nyingi, kimeshindwa kujua watu wa Mungu. Nitawafumbulia fumbo kidogo hapa. Yesu Mnazareti alizaliwa kwenye hali ya chini. Alikuwa mwana wa seremala, alikuwa anafanya kazi ndogo ndogo. Baadaye akaanza kujishughulisha kwenda kukaa hemani, kuanza kusikiliza porojo za Mafarisayo na Masadukayo. Ilikuwa ngumu sana kutambua kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu. Baadaye kakakuwa hivyo hivyo, kakaendelea kukaa sana hemani, ndipo akaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu. Pale Mafarisayo ndipo wakashtuka kwamba wewe ni mwana wa seremala, utasemaje eti umetoka mbinguni? Ngoja nitulie kidogo, nitaendelea hapo mbele.
E Mungu unayeweza,
Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, tunakuamini sana. Kazi yako ni njema, mawazo yako ni mema, tunakuamini siku zote, ni mpambanaji. Ikiwa mwana wako Yesu aliuawa, itakuwaje kwa wengine? Itakuwaje? Kuna msemo ambao unasema ukitaka kumua mbwa umpe jina baya. Ndio maana unaona akina Isaya, unaona akina Yeremia walipotaka kuwatupa mashimoni, walisema hawa wamepakashifu mahali patakatifu, njoo kwa Yesu mwenyewe. Walisema huyu anafundisha kama mtu mwenye amri, walisema huyu ana jeuri, mara anajiita mimi ni mwana wa Mungu, anafundisha kwa kibali cha nani? Alafu tena anakufuru sana, amekufuru sheria za Musa, wakati sisi ni wafuasi wa Musa na wala sio wafuasi wake. Mungu tusaidie wanadamu hawa. Wanadamu ni namna gani watakujua wewe? Ni namna gani watakufahamu? We Mungu, tupe ufahamu wa kujua watu wako, la sivyo upepo utatuzoa sana, utazoa watu wako. Nikujulishe kidogo ili ujue watu wa Mungu wakoje. Mtu wa Mungu yeyote yule hukutanika kwenye utu, haijalishi pana huduma tano, kitakacholeta ni ukamilifu wa utakatifu, na utakatifu huo ni kuwafanya watu wawe na tabia njema. Bila hivyo huwezi ukasema huyu ni mtu wa Mungu, hata kama ananena kwa lugha, anaimba sana, hata kama analia sana, bado huwezi ukasema huyu ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hubeba tabia za kimungu.
Kila magumu kiwango gani, bado humwakilisha Mungu. Huyu mtu wa Mungu haangalii anatumia lugha ngumu au haangaliwi kwamba huyu anatumia lugha nyepesi. Kikubwa kinachohitajika ni kumjenga mtu katika ukamilifu, tena akiwa hapa hapa duniani. Hapo wengi ndo wanasema haiwezekani.
E Mungu unayeweza,
Tusaidie watu wako, tunatamani tukufafanue Bwana kwa maisha yetu, hatutakufafanua sana kwa maneno tu, tutapambana sisi kukufafanua hata kwa maisha yetu. Wape watu wako kujua wewe ukoje, bila hivyo hawawezi kukufikia wewe, hawawezi kukuishia wewe, watasema haiwezekani kuishi kwenye mapenzi yako. Tunakusihi sana we Mungu upo, tunakusihi sana. Hii ndiyo iliyotokea Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa kadri alivyosimama sana, basi majina mabaya yamekuja mengi sana. Ana kiburi, anapambana na mamlaka, ana jeuri sana, anatukana watumishi wenzake. Huyu mtu kiburi gani hiki cha uzima tena? Haya, Yesu alimwambiaje? Kasome vizuri, usipende kusomewa Biblia, jifunze we mwenyewe kusoma.